Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kijana mmoja katika eneo la Yombo jijini Dar es Salaam leo amelazimika kufanya kazi ya polisi wa usalama barabarani baada ya wanafunzi wa shule ya msingi Jitihada na ile ya Dovya kusimama muda mrefu barabarani wakishindwa kuvuka kutokana na magari kupita kwa mwendo wa kasi, huku barabara hiyo ikikosa alama za pundamilia. Baadhi ya wakazi wa Yombo walioongea na Kurasa leo wamesema bila ya kuchukua hatua hiyo ya kuwavusha watoto hao, kuna hatari ya kutokea ajali za mara kwa mara kwa kugongwa na magari, jambo ambalo ni hatari na linapaswa kuchukuliwa hatua za haraka.
Nimeona bora niwasaidie kutokana na eneo lenyewe halina alama, alafu isitoshe shule ipo karibu na barabara hapo. Kwa hiyo afu mtoto hawezi akavuka, hawezi kugundua chochote kinachoendelea kwa yeye ana haraka zake. Kwa hiyo nikaona bora niwasaidie kuwatoa ili niwaepushe kwa usalama zaidi.
Sasa kwa upande wa serikali unashauri nini kifanyike?
Upande wa serikali na maana watengeneze tu hatua ambazo karibu na barabara waweke alama ambazo huonekana kwamba kuna hatua za kuvuka wanafunzi, hata ikiwezekana watafutie ustaarabu jinsi ya kuwalinda wanafunzi wasiokuwa na akili, sababu wengi ni watoto wadogo wanavuka mpaka sehemu barabara kubwa na magari hutembea muda mwingine kwa kasi. Sasa bora ushauri labda wangetengeneza tu mazingira au matuta angeongeza ili watoto wavuke kiusalama zaidi.
Yaani ni shida nyingi sana tunazozipata, watoto wetu wanagongwa na magari, lakini sasa hivi walimu ndo wamedai kwamba wameweka trafiki ndo atakuwa anawavusha asubuhi saa 12, lakini mchana ndo kama hivi tunavusha sisi wenyewe.
Hali hii kaka, kwa kweli sio nzuri. Ukiangalia hata watendaji ambao walitengeneza hizi barabara wakaweka rangi, wakachora zile rangi, mpaka sasa unaona rangi zote zimeshafutika. Kwa hiyo hili na leo ni tatizo, ni jipu, hawaweki rangi ambayo inayostahili. Yaani ule ukoleaji wa rangi hauwi makini, hauwi una ubora. Kwa hiyo vitu vyote gari ninavyokanyaga hapa imeshafuta.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bajaji katika eneo la machimbo mwisho wa lami katika manispaa ya Temeke wameiomba serikali kuingilia kati changamoto wanazokutana nazo, hasa zile za kukodiwa na abiria, hatimaye kunyang'anywa bajaji ama kupigwa hadi kufa. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wamesema wimbi la kuuawa kwa madereva wa bajaji wanaoegesha bajaji zao katika eneo hilo linazidi kukua baada ya wenzao wawili kuuawa katika kipindi cha mwezi Desemba mwaka jana na Januari mwaka huu.
Wakishaua wanawatupa, bajaji wanachukua, sisi tunapata mwili tu, mwili unaletwa. Bwana, kuna mtu kapatikana sehemu fulani, watu wanaenda wanamchukua, kweli tunakuja tunazika, ila hatujui chanzo nini na hatujui nani anaofanya matukio.
Tukaiona maeneo ya Tunduma na tukamkamata na mtuhumiwa mwenyewe. Tukachukua gharama zetu sisi wenyewe, tukamchukua kule Tunduma bajaji pamoja na mtuhumiwa tukamleta Chang'ombe.
Bajaji ya kwanza mtu alikodiwa, hata kumtafuta tafuta akaja kuonekana baada ya wiki, akaja kuonekana Jangwani huko akaokotwa. Kwa hiyo watu tukafanya fanya upelelezi, lakini bado ilionekana tena, ikakaa kama baada ya wiki mbili ikatokea tena mtu mwingine tena akakodiwa, akaja akatupwa maeneo ya Buguruni, yani Spenko.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya waziri wa nchi ofisi ya rais anayeshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa nchini kuagiza wenyeviti wa serikali za mitaa kurudishiwa mihuri, hali hiyo imekuwa ni tofauti kwa wenyeviti watano wa serikali za mtaa katika kata ya Buza baada ya afisa mtendaji wao kudaiwa kutowapa mihuri hiyo mpaka hapo atakapopata barua rasmi kutoka serikalini. Wakiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mitaa ya kata ya Buza pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani wamesema wameshangazwa kwa hatua hiyo ya afisa mtendaji wa kata hiyo, ingawaje hawawezi kumlaumu kwani yeye anafuata taratibu za kisheria kama zinavyomwelekeza.
Mi sisemi kama imezuiliwa kwa sababu waziri ameshatoa tamko. Sasa na wala simtupii lawama mtendaji wetu wa kata kwa sababu yeye aliamrishwa kwamba afanye hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hao waliompa mamlaka yeye, sisi hatuchukue mihuri, basi warudishie tena mamlaka kwamba si mihuri aturudishie. Kwa hiyo nadhani kama tatizo lipo katikati hapa, sio kwa mtendaji wa kata. Waziri kasema mtendaji wa kata yeye ndio alikuwa amechukua. Kwa hiyo kama alishushiwa barua, basi huyo wote waliomrushia barua wamwandikie tena ili arudishie vitendea kazi, watu wafanye shughuli zao.
Kwa upande wangu hali bado haijakaa vizuri, kwani tangu Mheshimiwa Waziri alivyotoa lile tamko, kwa upande wetu kata ya Buza bado mihuri yetu haijarudishwa, bado inashikiliwa na mtendaji wetu wa kata kwa madai mpaka atapopewa barua kutoka aidha ofisi ya TAMISEMI au mkurugenzi wa manispaa ya Temeke.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa.